Zoezi la kuajiri walimu lilikuwa limesimama muda mrefu sana. Kumbukumbu yetu inaonyesha kwamba 2020 chama cha Walimu kwenye mkutano wetu mkuu ndio tulianzisha, tulipeleka mjadala serikalini kuhusu ajira ya walimu. Na baada ya ombi letu serikalini kwamba tuliambia serikali mwitikio wa elimu bila malipo umekuwa mkubwa, kwa uandikishaji umekuwa mkubwa, lakini ajira ya walimu haipo, lakini kuna walimu wanastaafu, wanakufa, wanaacha kazi. Tukaomba serikali ianze kuajiri walimu. Kuanzia pale ndio kibali cha kuajiri kaanza kutoka. Mama akasema 13,000, 6,000, 7,000, leo 12,000. Almost karibuni walimu 39,000. Ukichukua 39,000 ukagawanya kwa idadi yetu iliyopo 280,000 na kitu kazisha mara 100, unazungumzia asilimia 15. Ni kasi kubwa sana ya kuajiri. Yaani tuliopo kazini walioajiriwa ni asilimia 15 sisi tuliopo kazini. Ukiangalia ni kasi kidogo kubwa, lakini ukiangalia pamoja na mambo mengine, inawezekana serikali ina mipango yake, ina bajeti, ina programu zake, ina vipaumbele. Inawezekana mojawapo ni kuajiri walimu. Lakini hata si chama cha walimu, hao walimu wanaokuja kuajiriwa na sisi chama cha walimu tumejitahidi kuishawishi serikali hao wapate ajira. Kwa hiyo ni sehemu na sisi ya kuhakikisha kwamba wanapata ajira. Umeuliza swali kwamba inakuwaje sasa watu wakiajiriwa wakaenda fulani kuhama na nini na nini. Sisi chama cha walimu sio mamlaka ya kuhamisha au kutokuhamisha, hapana. Ile ni mamlaka nyingine. Lakini ukiangalia mfumo ulioleta sasa hivi wa ajira hii sasa hivi, mwalimu akitaka kufanya application, akiingia kwenye mfumo utamuonyesha kwamba wapi kuna nafasi, shule gani na masomo gani. Hiyo ndiyo commitment ya kwanza atakayeajiriwa kwenye ajira hizi. Kwamba kwa mfano unafundisha biology, unataka uende mkoa wa Kilimanjaro, unaingia kwenye mkoa wa Kilimanjaro, unaenda labda wilaya ya Same, inakwambia nafasi ya kufundisha biology iko shule fulani. Kwa naamini walimu wetu hao watakao kuja kwenye ajira, hilo kwanza wameshalijua kwamba anaenda kuziba nafasi iliyoko Chunya, sio kwenda kuchukua kibali cha kuajiriwa ili arudi Dodoma. Anaenda ziba nafasi ya mwalimu wa physics aliyoko Ukerewe. Naamini watakuwa wanajua hilo. Ila masuala ya kuhama au kutokuhamisha, sisi sio mamlaka yetu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.